Yeah, liquidity pool manipulation. Vipi ulijaribu kucheki ile demo ulioniambia, nilikwambia?
Ile nilicheki ile.
Okay.
Ya, nikashusha kwa sababu nilikuwa kama ile akaunti ya demo mpaka vile 400,000 hivi. Unaona, kwa hiyo nikaishusha mpaka dola kadhaa.
Okay.
Afu nikaanza upya.
Screen unaiona hapo?
Ah, hapa naicheki.
Ndio inavyokuaga. Lakini pale kwenye kufungua demo ili usiteseke sana, pia kuna sehemu ya kuchagua pale. Kuna ile sehemu imeandikwa USD pale kama 400,000, ukibonyeza pale.
Ndio.
Ukibonyeza pale kuna jinsi itanani. Ukibonyeza pale kuna jinsi. Nilikuwa na trade gold hii leo.
Mm.
Gold leo naiona inaleta mambo yake, lakini for me I just take theory. Yeah. Hii tunaisell kwa mama mark kwa sababu hapo kuna resistance hivi. Hawataki kupata hela. Hawataki kupata hela. Fine, basi poa. Sasa hapo hii alitusaliti huyu Euro JPY. Okay. Fine. Huyu tulimbuy, haina shida. Huyu USD amefika wapi? Huyu matako huyu atasell, lakini sasa sikia. Twende kwenye term zetu kwa sababu ile hizi ni natumia vitu vingine ambavyo ni tofauti.
Ndio.
Sasa let's say mkishafikia sehemu fulani hivi ndo mtaweza ndawaleta huku sasa. Huku ndo kuna mentorship ambazo sasa mpaka watu wanalipia na nini, matu VIP nini. Lakini kwa sasa hivi nataka nikawapitisha kwenye hizi kwa sababu jana tumecheck hiyo IOF, jana tucheki BMS, alafu leo tucheki SMS, stop hunt na liquidity pool.
Mm.
Let's say labda tufanye hivi, hii kitu kimoja hapa, tuchukue pair moja hii ambayo labda sija analyze, GBP JPY, GBP JPY. Okay, fine. GBP JPY. Okay, fine. Hapa hapa tuanzie hapa hapa. Tulizungumzia kuna kitu kimoja ambacho identification of order block. Kama tukicheki hapa, hii ni one hour, ni one hour, lakini ni unyama tu kwa price, yani hapo hapo tulipoikutia, hapo hapo tulipokutia tumeona sasa kuna order block ambayo ni nzuri hapa. Na katika kumark order block kuna jinsi ya kumark order block, kuna jinsi ya kumark order block. Kuna hii hapa open to wick ambao unaweka mstari wako unaanzia kuna sehemu kuna candle ambayo ime open ambayo ni opposition, kwa sababu kama hii hapa ukiangalia order block unaweza kusema ni order block ya nini, ni bullish au bearish order block?
Hiyo ni kama bearish hiyo.
Bearish order block. Kwa hiyo bearish order block inasemaje yenyewe? Is the last bullish candle prior to the move. Umeelewa? Kwa hiyo katika candle ambayo naizungumzia kwamba tunaweza kuweka kwenye wick au open ni candle ambayo tuna katika unachagua tu mwenyewe, kwa sababu kama hapa unaona kabisa umeshasema ni bearish.
Yeah.
Kwa kama ni bearish unaangalia identification ya order block ni nini? Ni last bullish candle prior to the down move. Sasa unaangalia candlestick ambayo unaiongelea ni hii hapa. Umeelewa? Candlestick unayoongelea ni hii hapa. Ambao sasa kuna jinsi ya kumark order block, kuna jinsi ya kumark order block. Kama hapa tulipoanzia, unaweza ukaanzia kuna wick na wick kwamba kwa kuwa ni order block yetu tunaanzia kwenye hiyo wick hapo na hii kwenye wick hii hapo. Umeelewa kwamba price ikifika humo ndani tutafute mfumo wa kufanyaje, wa kushuka chini. Lakini kwa sisi masniper tunajua kabisa hii lazima price ingie ndani, hatuna kelele. Tuepuke kufanya maamuzi mara mara kwa mara. Tunachora tu hii kwa sababu kuna open price. So price hapa ni nini? Unmitigated order block. Ni order block ambayo haijashikwa kwa sababu tunaangalia price hivi inajikongoja kurudi.
Na kama wazee wa void, wazee wa imbalance wameshaona kabisa price inachokifanya ni nini hapa. Kwa hiyo hii ni order block kama tunavyoona, hii ni order block. Leta ni name hapa. Hii ni order block, hii ni bearish order block. Ni bearish order block. Yeah, bearish order block, yeah. Tunategemea price ikifika hapo ifanyaje? Tupo kwa
Kutoka vile retrace.
ulitrade.
Na.
Unaona price ikifika hapa ionyeshe mfumo, ionyeshe mfumo, irudi ndani. Tufanyaje? Tutokee chini hapa. Ije clear kwa hizi ndo liquidity pool. Sasa hiyo ni order block. Sitaki kuongelea mambo mengi sana kwa sababu still tupo kwenye identification. Nilisema leo tutaongelea kuna kitu kinaitwa SMS na stop hunt. Sasa tuanze na kitu kimoja ambacho nimeona tu setup imekaa vizuri. Hiyo ni order block. Tukasema ni kuonesha order block hapo kwa sababu tulianza na institution order flow ambapo kitu kifuate ni order block, lakini kitu ambacho kitokea kifuate kingine ni BMS na hivyo vingine. Kwa sasa hivi tumeona order block inavyokuwa, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa stop hunt hichi hapa. Stop hunt hii ni movement ambayo inafanyika ku neutralize liquidity guys. Yani ukisikia ku neutralize liquidity ni kwamba tunaweka sawa kwamba tunakuwa tunamaanisha kwamba buyers wamepigwa na sellers wamepigwa. Kwa sababu unasemaje watu wame neutralize liquidity? Watu wame neutralize liquidity kwa sababu gani? Watu walikuwepo hapa katika market. Tuachane na order block. Huo ni future movement. Price ilivyokuwa inakuja hapa. Ngoja tufanye hivi. Price ilivyokuwa inakuja hapa, stop hunt inatokeaje? Tunataka tuangalie stop hunt inavyotokea. Price ilianza hapa low. Unaona? Price ilianza hapa low, ikaja high. Ikaja high low. Ikaja high high. Ikaja high low. Tunaangalia jinsi ilivyokuwa ina neutralize liquidity price. Price lazima ina neutralize liquidity ili iweze kumove. Na price siku zote inavyofuata inafuata nini? Inafuata liquidity. Kuna stop hunt zimetokea boss hapa. Tukicheki chini imepiga stop hunt na juu imepiga stop hunt. Umeelewa? Watu wazee wa stop hunt wameelewa. Ndio price ika drop chini. Ika drop chini. Sasa haina shida. Tunachokiangalia hapa sisi ni stop hunt. Stop hunting ya kwanza ni hii ya juu. Umeelewa? Unaweza kuwa unazifuatilia tu vizuri ukaona jinsi gani zinavyofanya kazi, lakini no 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 motherfucker. Hii hapa ndo naitaka. No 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 no. Fanya hivi. Wewe ndo nakutaka motherfucker. Stop hunt. Hii ni stop hunt. Hii ni stop hunt. Ni top. Fanya hivi. Top. Stop hunt. Unapoangalia ku identify stop hunt, unafungua chart yako na unaangalia sehemu ambayo unaona kama kuna previous high ambayo tunajua sasa ni previous ambayo ni ya mwisho, lakini price unakuja kuona price ilikuja ika neutralize liquidity na ikafanyaje? Ikaendelea kushuka chini. Umeelewa? Ikaendelea kushuka chini na ikafanya kitu kimoja ambayo ni imbalance hapa, price imbalance. Lakini ilikuwa kwenye uptrend. Kama tuangalia ilikuwa kwenye uptrend, lakini mwisho wa siku imefanyaje? Ime neutralize liquidity, ikaja ikafanya hii ni BMS, break of structure. Umeelewa? Hii ni BMS. Hii ni BMS, break of structure. Umeelewa?
Yep.
Break of structure. Hii hapa. Hii ni BMS. Motherfucker. Yeah. Unajua ukiwa unatumia simu hii siku zote inakuwa ngumu, lakini ukitumia nani kidogo inakuwa afadhali. Mouse.
Na yes.
Ngoja tuweke hapa. Hii ni break of structure. BOS B O S B O B O S. Hii hapa BOS.
Haya, poa. Order block tumeiona pale, tumeona BOS. Haya, tunategemea price ifanyaje? Ifanye alert yo. Price inatakiwa irudi kule juu. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza tu kwa jinsi tulivyoimark price ukaicheck tu inavyotakiwa iwe. Ikifika pale uangalie mfumo. So ikifika tu pale tunatakiwa tu sell, hapana. Kuna jinsi tutaona kabisa change of character itatokea pale. Lakini kwa kuwa tunaona downtrend hapa, kuna ishafanya break of structure ambayo ilifanya hapa, tuna anticipate price kwa sababu naona kabisa ina fill ile gap hapa. Ikisha fill ile gap hapa, kwa hii movement iliyofanyika hapa ni imbalance. Price itafanyaje? Inaweza ika drop moja kwa moja chini. Umeelewa? Inaweza ika drop moja kwa moja, inaweza ika drop moja kwa moja chini.
Yes.
Kwa hiyo ni keep in watch list tu, endelee kuangalia hapo itafanyaje ikifika hapo. Okay, fine. Tumeona stop hunt inavyokuwa. Hiyo ni kwa buyers market, lakini pia tumeona BOS ambayo tuliona jana, lakini pia tumeona hii order block ambayo ni bearish order block. Let's say tutafute kitu kimoja ambacho kinaitwa stop hunt. Stop hunt. Tumeshaiona hii hapo juu. Okay, fine. Stop hunt tumeona. Stop hunt zipo nyingi sana. Stop hunt zipo nyingi sana. Ukiangalia price hapa ilikuwa inategemea irudi kwenye hiyo order block, lakini ikaja ika neutralize liquidity na ikaondoka kwenda juu. Kwa hiyo stop hunt zipo nyingi sana, yani zipo nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya tuachane na hii, tufanye tutafute na nyingine. Hii inaitwa GBP CAD, GBP CAD. Tuwe tukatafuta kitu kinaitwa SMS. SMS. Kitu kimoja kinaitwa SMS. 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 No. SMS. SMS uliipitia lakini
Nilipitia.
nikawa jinsi inavyofanya kazi. Lakini hii bwana, hivi vitu ili viende vizuri, mi nahisi inatakiwa umake sure una nani, unaelewa nini? Unaelewa ni wapi price inatakiwa iende, mwelekeo mzima. Kwa hiyo baadaye tutaangalia kitu kinaitwa put all together, kwamba jinsi ya kuzicombine hizo na jinsi ya kufanya nini, ya kufanya kazi. Umeelewa?
Yep.
Na jinsi ya kufanya kazi. Sasa SMS, oh motherfucker. Hii itatoboa kweli? Hii chaji itatoboa kweli ndugu yangu? 2% hii inatukalishwa uondo hii. Hapa hapa. Tumeona SMS. Okay, fine guys. Tulikuwa tunaona price ilipokuwa inakuja hapa baada ya hii movement hapa. Tunajaribu ku identify tu leo tu trade, tunaangalia tu SMS, stop hunt, hiyo order block tumeangalia, BMS tuliona jana, institution order flow tuliona jana. Kwa hiyo tunaangalia institution order flow yetu ilikuwa inaenda hapa. High low, high low, high low low. Low high low low, low high low low. Ilikuwa tunajua kama moja moja ni down trend. Ikaja hapa ikafanya manjegeka ambayo price ilifanyaje? Ilibadilisha mwelekeo. Na tukaona price imekuja ikafanya hii break of structure hapa kama tunavyoona, ambayo ni CHoCH, change of character, ikarudi. Tunategemea price ije irudi huku chini. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyorudi huku chini, kabla ikiwa njiani inarudi sasa, tuliona price tena ili break hapa, ilifanya hapa break of structure. Sasa tukiangalia kwa chini ilitengeneza kitu kimoja ambacho kinaitwa SMS, shift of market structure. Price ilikuwa inashuka chini, lakini ghafla ikatengeneza kitu kama hichi hapa, kwamba tulijua SMS inapotokea inatokeaje? Inatokea kwamba upande mmoja previous low au high inakuwa ni ndefu na pili inakuja kama inataka kulingana, lakini inaishia chini au inaishia juu kidogo. Kwa hiyo kama Kwa hapa SMS ilitokea, motherfucker. Mama. Nyambweta,
Naam.
kuna mtu anaomba aingie lakini sasa link imechelewa.
Ah,
Alafu mimi sasa simu nazima Nyambweta.
okay.
Alafu naona kama hii inatuchelewesha sijui kwa sababu ya nini. Unaona SMS inatokea sehemu kama hii hapa. Motherfucker. Ndio ambapo kwenye forex max, yani piga huwa garagaza. Umeelewa? SMS hii hapa.
Naam.
SMS hii hapo. Shift of market structure. Bottom. Yeah. Kwa price ilivyofika hapa ilifanya nini? Tunaona price inashuka chini kutoka huku of series of low high na low low. Sasa price ilipofika hapa ili change characters. Umeelewa? Ili change characters. Ikafanyaje? Ikafanya break of structure au break of market structure. Price ilifanya break of market structure hapa. Price ili break hapa. Unaona? Price ili break hapa. Break of structure ipo hapo. BOS. Mtanivumilia kidogo tu guys. Unaona break of structure. Huyu alichelewa tutamsamehe bure. Simu toka hapo itazima. Ngoja twende haraka haraka. Tumalizie tu hapa identification. Kuna SMS, BMS na price irudi wapi? Price itakiwa irudi kuna hiyo order block ambayo price iliondokea baada ya kufanya SMS hapa. Ilivyofanya ilivyoweza kuona dalili tu za kubadilisha mwelekeo, price ilitengeneza order block hii hapa. Na ilitengeneza nani? Ilitengeneza order block ya nini? Ilitengeneza bullish order block ambayo ni last bearish candle prior to the up movement. Umeelewa? Na jinsi tunavyomark sisi tuna markigi hivi. Open na close. Umeelewa? Unaweza uka nani, yani uka mark hivi kwamba kuhakikisha price yako inafanyaje? Price yako inakuwa inafanyaje? Paka hapa tu kwanza. Tuongelee tukipande kama hichi hapa. Kwa hiyo unaangalia mfumo wako kwamba price inatakiwa irudi kwa sababu imeshaonesha SMS kitu cha kwanza. Umeelewa? Ishaonesha SMS, ikaonesha BMS. Unaona SMS inavyokuwa. SMS tunaona kabisa nguzo ya kwanza inakuwa ndefu na nguzo ya pili inakuwa fupi. Umeelewa? Hata kwenye downtrend pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuyape macho yetu mazoezi ya kufanyaje? Ya kutafuta hizo vitu ndani mo. Yaani hizo ni mazaga ambazo tulikuwa tuzijue. Unaona? Price kama unavyoona ili react kwamba ilivyofanya BMS na huku gosha ilishatengeneza SMS kwa kuwa iliondoka bila kuwataarifu watu. Kwa sababu hamna mtu alijua price itaondoka hapa wala itafanya hapa change of character au itafanya BMS hapa. Ni kwamba una trade kutokana na market ilivyokuja au inavyofanya. Kwa hiyo ilivyoonyesha hii SMS tukajua kabisa hapa kuna hatarishi ya price kuja kufanya BMS hapa na kurudi hapa na kwenda juu. Kwa kama tunavyoona price ilifanya BMS hapa na ikwenda mbali. Ilirudi kabisa maelekeo yale yale. Yaani kwamba ikaja kwenye order block na ikachukua entry na ikafanyaje? Ikaondoka tena. Ikafanyaje? Ikaenda juu. Kwa hiyo ndo jinsi inavyokuaga hivyo. Ndo jinsi inafanyaje? Ndo jinsi inavyokuaga hivyo. Kwamba tukicheki setup yako hapa, setup yetu imekamilika. Kuna order block, kuna SMS na BMS. Kwa price iliyofanya SMS ikaja ikafanya BMS, ikaja ikarudi kwenye RTO na ikafanyaje? Ikakamilisha setup yetu na alikuwa tumefanyaje? Watu walibuy hapa. Watu walibuy hapa kama unavyoona watu walibuy hapa na walipata hela. Ndio maana unaambiwa market haijalishi inafanya nini, angalia kitu inachofanya, nafanyaje? Kwa mtu ambaye labda alichukua hapa ndani ya hiyo order block humu ndani. Hapa price ilibuy kama pips za kutosha, kwa sababu hii ni one week, pips kama 2000 hapa. Watu kama walio hold walipata hela, walipata hela. Kwa hiyo tuendelee kufanya mazoezi chati tofauti tofauti, tuwatafute hizo tujue, tuendelee ku identify, tuwape macho yetu mazoezi, tu identify, kwa sababu hivi vitu bila kufanya mazoezi huwezi toboa, huwezi toboa guys.
Kwa hivyo ndo inavyokuaga. Just break over. Tumeona leo, tumeona stop hunt, tumeona BMS, tumeona SMS, tumeona na order block together. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona ni stop hunt. Stop hunt inatokeaje? Stop hunt na BMS tunajua tukiwa watu tujue kufanyaje, kujua kuna tofautisha, lakini sometimes inakuwa kama the same, kwa sababu kama hii kama mtu anayekuja kuangalia hapa kwa macho mengine, hii inakuwa ni stop hunt. Hii inakuwa ni stop hunt. Umeona stop hunt sasa? Kwamba price hapa walitegemea watu, kwa sababu hapa kuna resist kilitengenezwa hapa, resist kilitengenezwa kwamba watu ikifika hapa itakuwa ni steady touch watasell, lakini ilichotokea hapa walifika stop loss zao zilikuwa hapa juu, walipigwa stop loss na hawa ambao wanajifanyaga wenyewe ni wazee wa continuation, kwamba wamesha buy huku chini, wanakimbizana price. Price ilipofika hapa wameona eti price imefanyaje, wamechora mstari, price imevunja resistance, tuna buy kwenye breakout, una buy kwenye breakout. Ikaenda mbele kidogo, ikaja ikawapiga, kwa sababu stop loss zao zilikuwa hapa chini, na price ikafanyaje, ikaenda all the way down, kwa sababu unatakiwa ujue price inaelekea wapi. Umeelewa? Kwa sababu mtu anaweza kaja tu hapo ukachora stop hunt lako ukajua ni price ni confluence ambayo tukao likupe entry. Kwa hiyo utakuwa ujue market inaelekea upande upi, na hapo ndio utakuwa na uwezo kufanyaje wa kuspot hizo vitu vyako ulivyojifunza na kumake mazaga yakaenda poa, kwa sababu hiyo stop hunt sio confluence pekee ambayo tunaweza kutumia kutrade, au hiyo SMS sio confluence pekee ambayo tunaweza kutumia kutrade, au BMS no. Bado kwa sasa hivi tunafundisha jinsi ya kuzispot. Kwa hiyo unavyospot sio lazima ni spot chart nyingi sana. Kwa hiyo chart zingine unaweza mkaspot wenyewe na mka make clear. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo. Tuendelee kufanya mazoezi. Tuna vitu vitatu, vitu kama vinne tushajifunza. Tumejifunza kuna institutional order flow, tumejifunza kuna hiyo BMS, kuna hiyo RTO, kuna hizo order block, kuna hiyo stop hunt, kuna hiyo SMS. Kwa hiyo guys, tufanye mazoezi mengi sana mpaka tutapofikia hiyo wakati wa kuziweka zote kwa pamoja na ku make money. Guys, muda unanitupa.